Wakazi eneo la Kariokor mjini Isiolo sawa na wanaharakati wamejitokeza kukashifu mtu anayedai ameweka ua huu akiwa na njama ya kunyakua eneo hili. Wakihutubia wanahabari wamedai kuwa hii imekuwa ni barabara ya umma tangu jadi.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Yahya. Mimi ni activist ya kujitolea, sijatumwa na mtu, ni mkazi wa Isiolo, nimezaliwa hapa. I'm now 54 years old. Since childhood yangu nilikuwa napitaga hapa. Hapa saizi tuko Wabera Ward. Hii ni supermarket on my left 101. This plot, this building ni plot ya mzee anaitwa Abdi Gamadit. This is a corridor. It is a public road. But what I fail to understand, kuna mtu saizi amefunga hapa. Hapo nyuma ameweka mabati na huko mbele ameweka mabati. Kutoka childhood yetu sisi tulikuwa tunapita hapa. This is a public road. So one funny thing tunashangaa na ni kitu ya kushangilia na ni ya kushangaa, mtu anafunga hapa akisema ati hapa ni ardhi, ni ploti, anataka kufunga. So hii nchi iko na serikali, hii nchi ni nchi ambaye iko na utaratibu yake, ni kaunti ambayo iko na serikali, iko na surveyor, iko na lands, iko na whatever. Kitu cha ajabu nasikia anabebana na document this guy. Mimi simjui kwa majina, lakini amefunga hapa.
Asalamu alaikum. Kwa majina mimi naitwa Omar Daud Sare. Mimi nimezaliwa hapa Wabera Ward, nimelelewa Wabera Ward. Tumekuwa tukicheza hapa Kariokor tangu utotoni wetu. Hapa ilikuwa barabara, ni access road, ni njia fupi ya kwenda kotini na ni njia fupi ya watu kutoka County Council huko juu kukuja kuingia town. Kitu ya kwanza tunataka kujua ni ofisa mgani kwa hiyo Department of Lands mwenye alidhibitisha akapeana barua ya ardhi kwanza. Huyo lazima achukuliwe action. Kitu ya kwanza. Kiaje mahali ni public road, unapeana document, mtu anakuja kujifungia.
Intona Omar amesema kuwa ametumia barabara hii tangu utotoni na hivyo haelewi ni vipi imekuwa ardhi ya mtu binafsi, huku akiwa amebeba map inaonyesha kuwa sehemu hii ni njia ya umma.
Mimi nikiwa mtoto nilikuwa napitia nikiwa hapa hapa tangu utotoni mpaka wazazi wetu. Hapa kuna mtu amekuja na surveyor wake, na hapa ni barabara, na kuna wasichana wetu, wadada zetu hapa wamejituma kimaisha, wamefungua biashara hapa na wamefungiwa biashara hapa, na walikuwa wanaendelea vizuri hapa, mpaka gari ilikuwa inapita, mpaka magari zilikuwa zinapita hapa. Isitoshe tuko na ushahidi. Yeye alikuja na surveyor wake, sijui kama ni surveyor bandia bandia, sijui masurveyor ametoka mbinguni ama ardhini, hatujui. Sisi tuko na shahidi hapa, barua ya mzee iko hapa, 10 meters ya barabara iko hapa. Kwa hivyo mzee amedhulumiwa hapa, kuna dhuluma inaendelea, na kulingana sisi kama community tumejitolea, community ya Isiolo County, sio wodi, is community tuna represent Isiolo County kwa ujumla.
Kufungwa kwa sehemu hii ya barabara kukiathiri pakubwa wafanyabiashara waliokuwa wakitegemea wapita njia.
Anira Katobo. I work in the farm of Mutwiri Arimi Advocates, where we are just standing behind us. There's a farm. We are asking the county government to intervene and remove this fence he has put here in, because for the last 20 years we have been working here and there's nobody who has ever claimed this place, of which this place is not even anybody's property. This is a county property and he should remove immediately. I don't even know why it's taking too long, because we are suffering here. Even my colleagues here we are working with, there are no clients who are coming, there are no customers who are coming here, because even they are afraid of anything can happen.
Oh, the business is paralyzed.
Even the business has been paralyzed, anything can come up, everybody is scared. It's kind of, we are 50-50, don't know where we are now. So we ask you as the county government to come and chip in and intervene and remove these things instead of taking legal into our hands.
Chip in.
Wakazi hao sasa wamemtaka gavana wa kaunti Isiolo Abdi Guyo kuingilia kati suala hili.
So we are appealing to all government entities, from lands to DCI, to mpaka kwa His Excellency Governor of this county. Public road Islamically, Christianity, it is unacceptable kufunga barabara, ni makosa. Hii ni barabara. So tumegather hapa na mandugu wengine, kama kuna wamama hapa wamekuwa na biashara, these are shops, for 40 years, 30 years.
For almost 40 years.
Hao mama, hiyo biashara yao imekuwa affected. Saizi unaona economy vile iko, na ati mtu anakuja anaweka mabati hapa, so hata kupita mtu vile alikuwa anapita hapa ndio aone these shops imekuwa ni problem. So this is another issue of concern. It's an issue of concern seriously. Tuna appeal kwa all government entities, tafadhali wachukue hatua immediately.
Kwa hivyo tunataka serikali ingilie kati na ichukue hatua, hii barabara ifunguliwe, madada zetu wapate kuendelea na kazi zao na biashara zao, na wananchi wapite. Hapa kunaweza tokea chochote, hapa kunaweza tokea chochote, kuna moto, kuna nini, gari ya fire inashindwa kuingia hapa. So kwa hivyo tunaomba serikali waingilie kati, tunaomba serikali ya county, Ardhihouse, serikali kuu iingilie kati.
Vilevile wakitoa ilani ya wiki moja.
County government should come in and remove these mabatis before we, the citizens, take matters into our hands. Na tuombi ni right yetu, lazima tufanyiwe.
We are giving him ultimatum of one week to remove hapa. Huyo mtu intention yake na purposely ameweka hii mabati, he want to grab this piece of land ambaye ni public, is a public road.
Nikiripotia Kamachu TV kutoka eneo hili la Kariokor, langu jina ni Wajombi Kamachu.